Yaani huyu mtoto mimi atanitambua vigodoro vyangu kweli. Kwenye dressing table kuna hela, kaacha kuchukua hela kabeba vile vigodoro vyangu atani.
Wewe.
Wapi? Wapi?
Mimi sijachukua
Sogea. Vigodoro vyangu vikwa?
Vigodoro vyako.
Vikwa?
Hivyo vigodoro nilimuona Hamisi amevichukua, akaniambia tuvinywe na chai hivi viko sukari kama nini.
Maji ja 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 ja. Mama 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 mama. Wewe mtoto mbona balaa? Pale si kulikuwa kuna 7,500, umeshindwa kuchukua hela. Umeenda kuchukua ile.
Yeye ameniambia viko mchwano sana vile vidude.
Ile ndio jamani, ndio maisha yangu, ndio riziki yangu, ndio shepu yangu ile. Wewe unaweza kunaibu mishepu wewe. Wewe mtoto, uniangalie kwanza mpaka muda huu. Unaweza kuharibu shepu yangu wewe. Nigia vigodoro vyangu.
Siku vigodoro.
Nitakupiga mpaka nikuue.
Dada, dada, dada.
Wananijua vizuri mimi.
Mtoto mwenzio huyo.
Kwa nini mtoto wa panya au mimi mtoto wa nani?
Sawa, lakini usifanye hivyo.
Kanichukulia vigodoro vyangu, kaingia ndani na mwenzake kanichukua vigodoro vyangu. Na bwana hata angechukua hela amechukulia vigodoro vyangu, ndio maisha yangu kaka. Vile kama mimi kwangu ni kivutio cha watalii wangu. Mwenyewe ninajua. Umepeleka?
Vile vidude niliviweka kule nyumbani, akaniambia
We mtoto.
Mtoto mwenzio huyo.
vitie kwenye maji siku hizi 5 vitakuwa viko mchwano.
Mtoto mwenzio huyo.
Vigodoro umepeleka wapi?
Vigodoro nimesahau.
Kwa hiyo unataka kumuua au?
Na mnyonga.
Haya, kama unaona sawa unachokifanya basi endelea.
Namuua. Wewe, twende, twende, twende.
Vigodoro vyako nitakule mateka
Nataka vigodoro vyangu. Wewe.